Amina. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu ambaye ametupa kibali na neema kuiona siku ya leo njema kabisa. Basi tutasimama tumshukuru Mungu kwa ajili ya neno. Baba wa rehema, mfalme wa wafalme, muumba wa mbingu na nchi, tuna kila sababu ya kukushukuru Mungu. Wewe ni mwema, umetuamsha tena alfajiri ya leo, tumekuja kwenye hema lako. Asante Bwana kwa upendo. Si rahisi Bwana, usingekuwa wewe wenda asubuhi ya leo tusingeamka, lakini Mungu umefanyika baraka kwenye maisha yetu. Baba, tunajikabidhi mikononi mwako, hata neno ambalo Mungu umeliandaa kwa ajili yetu mfalme likafanyike baraka katika ulimwengu wa roho na mwilini. Bwana, kila moja moja aliyeingia kwenye hema lako na wengine ambao Mungu hawajafika Bwana, tunaomba Mungu tusaidie, tushike mkono watoto wako, tuelewe habari ya ujumbe wako, tukaishi tukauishi ujumbe wako, tukaliishi neno lako Bwana. Baba wa rehema, ninakusihi nitumie kama chombo, ni mtumwa nisiye na faida Bwana. Baba, mimi siwezi, ukazungumze mwenyewe Bwana, ukanene mwenyewe Bwana. Wewe ndiye mwenye kazi hii, ni kazi yako Bwana, inakuhusu wewe Bwana. Watoto wako wako mbele zako Bwana. Baba, wana kiu, wana haja na wewe mfalme wa amani. Tunaamini ya kwamba Mungu huwezi kutuacha. Kwa damu yako Yesu Kristo Nazareti hai, nikiomba na kushukuru, amen. Keti wana. Basi tutajifunza neno kutoka kile kitabu cha Mithali, ile sura ya 12, tutasoma mstari ule wa pili. Mithali sura ya 12 mstari wa pili, lakini tutasoma kinasema, kuwa mtu mwema katika maisha yako, kuwa mtu mwema katika maisha yako ili Mungu apate kukubariki. Kuwa mtu mwema katika maisha yako ili Mungu apate kukubariki. Tutasoma maandiko. Maandiko yanasomeka hivi: mtu mwema atapata upendeleo kwa Bwana, bali mtu wa hila atahukumiwa naye. Narudia tena, mtu mwema atapata upendeleo kwa Bwana, bali mtu wa hila atahukumiwa naye. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Mungu, alfajiri ya leo Mungu anatukumbusha kwamba tuwe ni watu wema, tuwe ni watu wema. Tunapozungumzia habari ya mtu mwema au utu wema, ni ile hali ya kutenda mambo ambayo yanampendeza Mungu, mambo ambayo yanampendeza Mungu, au mambo ambayo unayafanya yanakuwa na utu ndani yake. Mambo unayoyafanya yanakuwa na utu ndani yake. Mambo unayowafanyia watu wenzako yanakuwa mema, yanakuwa na utu, yanakuwa yana upendo, yanakuwa ni yenye kujali. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa mtu mwema katika maisha yako, na utu wema unajidhihirisha katika matendo. Utu wema unajidhihirisha katika matendo, katika hali ya kusaidia watu, katika hali ya kusaidiana, katika hali ya kujali watu, ndipo utu wema unapoonekana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu anasema mtu mwema atapata upendeleo kwa Bwana. Mtu mwema afanyaye matendo mema kwa Bwana, Mungu ataashiria upendeleo kwake. Upendeleo katika nyanja zipi? Upendeleo katika nyanja zote za maisha ya mwanadamu, katika ulimwengu wa roho, pia katika ulimwengu wa mwili. Mungu anaashiria upendeleo. Unaweza kukuta watu wengine kwenye maisha yao wamebarikiwa, Mungu ameachilia kibali kwao, ni kwa sababu ya ule utu, ni kwa sababu ya ule utu, utu wa kusaidia, utu wa kubeba mzigo wa mwenzako, utu wa kumjali mwenzako anapokuwa na shida. Mungu anaashiria baraka kwa sababu ya kitu ambacho kimebebwa ndani ya roho yako. Roho imebeba utu. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Utu wema, wana wa Mungu. Mungu ashiria upendeleo, Mungu ashiria baraka, Mungu anaashiria nafasi ya neema kwenye maisha yako kwa sababu ya utu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Utu wema, utu wema. Tunaona yule mwanamke Msamaria ambaye alikuwa na utu, alikuwa na utu. Tunaona namna Mungu alivyoashiria kibali kwake kwa sababu ya utu. Wewe mwenyewe ni shahidi, mahali ambapo ulifanya vizuri, mahali ambapo ulitoa huduma kwa watu, mahali ambapo ulisimama imara na kuwatumikia watu na kuwahudumia watu, Mungu akaashiria baraka, Mungu akafungua milango ya baraka. Lakini ghafla roho ya hila inapoingia ndani ya moyo, mirija yote ya baraka inakata. Kwa nini inakata? Kimeingia kitu kingine ambacho kinakinzana na uwepo wa nani? Wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi ndugu yako amekutesa namna gani, haijalishi sijui jirani yako amekutesa namna gani, haijalishi wamekuumiza namna gani, suala la utu endelea kuwa nalo, kwa sababu safari ya mbinguni ni ya wewe na Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati mwingine tumejikwaa kwa sababu marafiki zetu, ndugu zetu wametufanyia vibaya, tumeacha kuwatendea mambo mema. No, unakosea. Ni lazima hawa watu tuwabebe, ni lazima hawa watu tuseme nao, ni lazima hawa watu wasaidiwe, hata kama wanakuuzi namna gani. Tunachokitafuta ni Mungu kuashiria neema kwako, Mungu kuashiria neema kwangu, Mungu kuashiria kibali kwangu, utu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie sana wana wa Mungu. Mungu atupe kibali wana wa Mungu, tutembee kwenye utu. Na amesema pale, bali mtu wa hila atahukumiwa naye. Mtu wa hila, mtu wa hila, wa kuona wivu. Mtu amefanikiwa, hila kibao, mambo mengi, maneno mengi. Anasema mtu wa namna hii atahukumiwa. Mungu atusaidie sana. Mungu atushike mkono. Sisi ni wanadamu, kwa akili za kibinadamu hatuwezi. Tunahitaji kubebwa na Mungu, tunahitaji kupata msaada kutoka kwa Mungu ili kusudi tutembee kwenye utu, ili kusudi tutembee kwenye makusudi ya Mungu. Mungu atusaidie. Tuombe. Baba mfalme wa amani, tunakushukuru Mungu, maana Mungu ni mwema. Asante Bwana kwa ajili ya ujumbe wa asubuhi. Bwana, umesema kila mtu mwema.